Kitakufikisha wapi? Yule bwana akasema, kumbe na yeye ana kigugumizi kama yule. Sasa aliogopa akimjibu yule hatoamini kwamba ana kigugumizi na yeye, ataona anamtania, ataondoka na chuki na hasira. Ikabidi akubali lawama, lakini mwenzake aondoke salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحشد الكريم, tunamshukuru Allah tabarak wa taala kutupa fursa hii ya afya, ya uhai na afya, na akatupa nafasi vile vile fursa ya kuhudhuria katika ibada tukufu ya Salatul Isha, pamoja na kulisherehekea jambo tukufu ambalo ni moja katika mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema atakuja kujifakhirisha nayo, kujigamba nayo siku ya Kiyama, ubahi bikum umami yaumal qiyama. Kitu ambacho mtu ataweza kujifakhirisha nacho na kujisifu nacho ni kitu kizuri. Huwezi kujifakhiri na mabaya. Sasa katika jambo zuri alilochagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya Kiyama atakuja kulifakhirisha nalo ni jambo hili, tanakahu takthuru, oaneni ili muwe wengi, fa inni mubahi bikumul umam yaumal qiyama. Kwa nini? Kwa sababu jambo la nikaha ndiyo linaweka maisha salama ya wanadamu. Jambo hili pekee ndiyo linaweka maadili bora katika maisha ya wanadamu. Leo katika mambo yanayotisha ulimwenguni ni jambo la mporomoko wa maadili, na mmoja katika nguzo kubwa ya kutengeneza maadili ni kupatikana mume na mke wakashirikiana katika kutengeneza maadili ya watoto wao. Na moja katika jambo limefanya maadili yakaenda chini ni hizi nyumba zetu kuwa zitakuwa ni rahisi kuvunjika asubuhi na jioni, kwa sababu yule mbuzi asiye na mchunga, mbwa mwitu ni rahisi kumvamia, na watoto watakaokosa nyumba yenye misimamo ya kuwalelea, basi wale maadui ni rahisi watoto hawa kuangamiza. Jamani, jambo la nikaha lisichukuliwe ni jambo la sherehe ya kidunia, lakini nikaha ni chombo chenye kukufikisha wewe pahali pazuri. Allah akasema, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, ndani ya janna. Allah atujalie sisi tuwe katika hao, tuweze kuwa sisi na familia zetu. Lakini ni mambo gani yanayofanya ikawa rahisi chombo hiki muhimu chenye kulinda maisha sahihi ya mwanadamu leo kikapuzwa na kikawa chombo hiki, zikipatikana ndoa 1000 inapatikana talaka 10,000? Kwa nini? Kwa sababu ni maradhi yaliyojitokeza katika maisha ya Waislamu, maradhi yalokuja nayo kiumbe wa kwanza wa kumwasi Allah, Iblis, ana khairum minhu. Gonjwa hili la kuwa mimi ni bora kuliko yule, mimi ni bora kuliko yule, maslahati khairum, maslahi yangu ni bora, msimamo wangu ndio sahihi. Hili ndilo jambo ambalo limeweza kusababisha ndoa zetu zenye nguvu ya kubaki salama kwa mafunzo ya Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuwa twaongoza katika kuzidororesha ndoa hizi, ni kwa sababu umimi umezidi katika jamii zetu. Sasa nawaomba radhi, munipe nafasi niwape wasia ya mmoja katika walimu bora walokuja katika ulimwengu huu, na si mwingine ni Imamu Shafi rahimahullah alayhi. Imamu Shafi siku moja alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Yunus. Kwenye kikao cha elimu wakatofautiana katika masala moja tu. Yule Yunus faqama ghadiba, akasimama na hasira akaondoka, wadhahaba ila baiti, akenda kwake akiwa amekasirika kwa sababu hakuafikiana katika masala yale na mwalimu wake Imamu Shafi. Imamu Shafi ambaye ni mwalimu wa Yunus, usiku ulipoingia aliondoka nyumbani kwake akenda akabisha mlango wa mwanafunzi wake. Iangalieni hii tawadhu. Akabisha mlango, asema Yunus, niliposikia mlango wabishwa, fa idha wajadtu al-imam ash-Shafi'iyya inda babi waqifa, nilimpata Imamu Shafi amesimama mlangoni kwangu. Wa huwa yaqul ya Yunus tajamma'atna mi'atu masail wa tufarriquna mas'alatun wahida. Mwanangu, mwanafunzi wangu, jamani, hebu chukueni hii, kila mmoja ajiangalie. Wewe na ndugu yako mliogombana, tumia tawadhu hii aliyoitumia Imamu Shafi, iweke kwenye mizani. Wewe na mkeo, wewe na mwanao, wewe na jirani, bila shaka mahusiano yangekuwa mazuri. Imamu Shafi kajiangusha kwa sababu ya kulinda mahusiano mema yasivunjike yeye na mwanafunzi wake. Hivi masala mamia ya masala tumeafikiana, hili swali moja tu litutenganishe? Ya Yunus, la tuhawil al-intisara, usipiganie wakati wote wewe kushinda fil ikhtilafati, katika tofauti tukitofautiana, usipiganie kwamba ni mshinde. Na vita vingi au matatizo mengi ni kwamba tunapokosana mume na mke, jirani kwa jirani, leo mpaka wanavyoni kwa wanavyoni, kila mmoja ataka yeye awe mshindi. Sasa Imamu Shafi anamwambia usipiganie sana kuwa wewe uwe mshindi, kwa sababu kasbul qulubi au la min kasbil mawaqif. Wewe kuweza kuzichuma nyoyo za watu, moyo wa mtu ukakupenda, hilo ni bora kuliko kudhihirisha msimamo wako. Tatizo kila mmoja ataka ana khairum min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hii ni sababu moja kubwa inaovunja mahusiano, na lau watu kila mmoja atalinda mahusiano kwa kule kuchunga, awe atakuwa na maisha ya kuchunga hisia za mwingine, basi mahusiano yetu hayawezi kuvunjika, kwa sababu kule kuchunga mashairul akharin min ad-din, kulinda hisia za mwingine ni katika dini. Imamu Shafi rahimahullah alafu akamwambia maneno haya mwanafunzi wake. Mwalimu amtakaradhi mwanafunzi. Leo mume na mke, maneno yanayotumika ya kikafiri, to hell, to hell. Jamani, heli ni moto wa jahannam. Unaposema to hell na mwenzako to hell, nyote mwenda motoni, hakuna faida. Imamu Shafi anambia la tahdimu aljisra allati banaitaha wa aburtaha, usivunje briji ambayo umeijenga mwenyewe, mahusiano umeyajenga mwenyewe na mimi, kisha briji hii umeivuka, umeitumia, ukaivunja. Farubama yauman tahtajuhu lilauda ilaiha, kuna siku utatamani kurudi. Leo kukitokea tofauti kubwa ndogo, matusi yake yanakuwa makubwa, aibu kubwa, mwisho kesho mwataka kupatana, mlango wa kurudiana hamna tena, mulivunja briji, mtapita na wapi? Imamu Shafi amwambia mwanafunzi wake kwamba kinachotakikana kuzingatia kwako ni kwamba usimchukie mgonjwa, chukia maradhi yake. Tutamani kuuondosha ugonjwa, lakini tusitamani kuondokewa na mgonjwa. Ina maana intaqid, ndiyo kosoa kosa linapotokea, lakini katika kukosoa kwako la tujrih, usijeruhi mtu katika kumkosoa kosa lake. Chukia maasia, usimchukie aliyeasi, bali muhurumie na umlekeze aondoke kwenye maasi yake. Wasia huu wa Imamu Shafi ni dharura sana katika maisha yetu, kwa sababu katika mambo tumeyakosa ni mtu kulinda hisia za mwingine. Na mwanadamu mzuri akitaka kuwa mzuri amwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akilinda hisia.
Wakati Mtume alipotangaza kuna watu 70,000, hadithi ni ndefu, kwamba kuna watu 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu. Mmoja katika masahaba Ukasha aliinua mkono akamwambia Rasulullah, ud'u li, niombee mimi. Mtume akamwambia wewe inshallah ni katika wao. Aliinua mkono mtu mwingine akasema na mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu alilomwambia alimwambia sabakaka Ukasha, Ukasha ashakutangulia. Al-Fudail ibn Iyad afasiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kwa nini Mtume akamwambia lugha hii ushatanguliwa? Asema huyu kana mimman la yastahiqu aljanna dukhul aljannati bighairi hisab, huyu bwana alikuwa hastahiki kuingia peponi bila hisabu. Bal qila innahu kana munafiqa, alikuwa wengine wamesema alikuwa ni mnafiki. Mbona Mtume hakumwambia wewe mnafiki hufai kuingia janna? Alimwambia Ukasha amekutangulia ili asimjeruhi. Sallu ala habibikum. Ili asimjeruhi, kumwambia kwamba wewe ni mnafiki, amemfedhehesha, amemkatisha tamaa, amemdhalilisha. Mtume hakumwambia, alimwambia mwenzako amekutangulia, lakini mwenyewe ajijua kwa nini sikuipata fursa kama hii. Tutumieni fursa za kulinda hisia za wengine. Nimesoma kijitabu kimoja cha namalizia ya khutba yangu, saikolojia mmoja katika mwanasaikolojia asema umuhimu wa kulinda hisia ni pale utakapojiumiza wewe kwa mwenzako awe katika salama kifua chake. Apiga mfano asema kuna mtu alienda yuwasafiri na treni, treni yake ni ya saa 5, akachelewa akafika bado dakika 10 au 5. Alipofika ile treni haipo, akaingiwa na wasiwasi labda imeondoka mapema. Kukaa kwenye kiti pale, akamwambia yule aliye mbele yake, hii treni ishaondoka. Lakini huyu bwana alikuwa na kilema cha ulimi, akaeleza mpaka akaelewa imeondoka. Yule bwana hakumjibu. Mara ya pili, ya tatu, watu wote walikasirika na huyu kwa kuwa ana kilema ndio hamjibu, angalia alivyo na kibri. Lakini kwa dakika 2 treni ilifika, yule bwana akasafiri. Watu wote walianza kumshambulia, vipi unamdharau mwenzako? Vipi unamuonyesha kibri, kitakufikisha wapi? Yule bwana akasema, kumbe na yeye ana kijumizi kama yule. Sasa aliogopa akimjibu yule hatoamini kwamba ana kigugumizi na yeye ataona anamtania, ataondoka na chuki na hasira. Ikabidi akubali lawama, lakini mwenzake aondoke salama. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.